Injili ya Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Kwenye Kiswahili anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akimwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, na kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mstari wa 3 ambao ndio nitaufundisha. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Yesu akamchanganya zaidi. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen. Nilikuwa nawaambia wenzenu wiki iliyopita, nyie mnaotusikiliza sasa mna advantage, mna offer, mna msaada. Kama mahubiri yetu huyaelewi ya sasa, basi wakati wa Yesu singeelewa kitu chochote. Kumbuka kipindi kile Yesu anahubiri, Roho Mtakatifu hajashuka kwa maana ya kutenda kazi na watu wake. Yesu alikuwa miongoni mwa wahubiri duniani ambaye alikuwa na mahubiri magumu yasiyofafanulika. Fikiria, kuna wakati alikuwa anahubiri mpaka wanafunzi wake mwenyewe wanamwambia, mzee, injili ya leo hatukuelewa chochote. Sasa kama wanafunzi hawakuelewa, mkutano wa kawaida. Mnakumbuka kuna kipindi alihubiri mkutano wote watu wakamwacha uwanjani. Alihubiri mkutano mmoja